Kumvuta katika level yako. Wachani tuombe kwa sababu ya neno. Baba, katika jina la Yesu, tuko mbele zako Mungu wetu wa dhuhuri ya leo tukisema ni asanti. Asanti kwa ile neema umetupatia. Asanti kwa ujasiri ambao Mungu umekuwa umetupatia Bwana. Asanti Mungu kwa mkono wako Mungu hodari ambao Bwana umetupigania katika hii safari ya utumishi wa utumishi Mungu wetu. Tumekuona Bwana ukitutendea, tumeona Bwana ukitenda maajabu na tunasema ni asante. Asante Bwana kwa washirika wote. Kuna wale ambao hawako nasi, kuna wale wengine pia Bwana wa mabwana, huenda Bwana wamesafiri kwenda nyumbani. Naomba Bwana wa majeshi ukawakumbuke. Tunasema wewe ni Mungu. Tunapoenda kushiriki neno, naomba Bwana wa mabwana hili neno likawe mbegu ndani ya mioyo yetu, ukatubariki Mungu wetu, ukatuonekanie, maana unaweza. Katika jina la Yesu tunaomba hata na kuamini. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Leo tutaenda kusoma hadithi ya mtu mmoja alikuwa anaitwa Nikodemo. Bwana Yesu asifiwe. Ambaye alimtembelea Yesu. Nikodemo ni mtu wa dunia ama ni mtu ambaye hakuwa na ameokoka. For example, ni mtu tu lakini anasikianga ama alitambua. Ushaiona mtu hajaokoka lakini ananenea kichini chini, ule kijana huyu kijana ameokoka. Yeye hajaokoka but anaona wokovu ndani ya yule kijana. So Nicodemus alijua Yesu ni nani. Na do you know Yesu alitembea na watu wengi na hawakujua yeye ni nani. But Nicodemus alishagundua kuwa huyu ni mtu, sio mtu wa kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Wale watu ambao wanakaa katika ulimwengu wa kiroho wanajulikananga. Bwana asifiwe. Ukikaa katika ulimwengu wa kiroho lazima uwe uko na roho. Utatambua roho nzuri na roho mbaya. Na tunaenda leo kujifunza kuhusu kukaa na njia ile inastahili ili tujue yale mazuri na yale mabaya. Bwana Yesu asifiwe. Naweza sema Nicodemus alikuwa na nini? Ndiye agundue kuwa huyu ni mtu wa Mungu. Ndiye ajue Yesu sio wa kawaida. Ni lazima iwe kuna nguvu fulani ziliingia ndani ya Nicodemus ndiye ajue ya kwamba Yesu sio wa kawaida. Na ningetaka leo tuharakishe kusoma hilo neno, liko katika kitabu cha Yohana 3, Yohana 3, twende kujifunza mahali pale. Neno la Mungu linasema aje kuanzia mstari wa kwanza. Basi palikuwa na mtu mmoja wa Mafarisayo jina lake Nikodemo, mkuu wa Wayahudi. Huyu alimjia usiku akamwambia, Rabii, tunajua yukuwa huu mwalimu umetoka kwa Mungu, kwa maana hakuna mtu awezaye kuzifanya ishara hizi uzifanyazo wewe isipokuwa Mungu yu pamoja nawe. Yesu akajibu akamwambia, amini amini na kuambia, mtu asipozaliwa mara ya pili hawezi kuona ufalme wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Nataka usilale, unisikilize tu vizuri na Mungu ataweza kukubariki. Maana ujumbe wetu wa leo ni kuwa tunaenda, lazima mtu akubali kuzaliwa katika kiroho. Kuzaliwa kiroho. Kuzaliwa kiroho pia ni kama kufunguliwa macho kiroho, kupewa neema ya kujua mazuri na mabaya katika ulimwengu wa kiroho. Lazima utembee na Mungu na ujue mambo yale Mungu anasema. Yesu akajibu akamwambia, amini amini na kuambia, mtu asipozaliwa mara ya pili hawezi kuona ufalme wa Mungu. Nikodemo akamwambia, awezaje mtu kuzaliwa akiwa mzee? Aweza kuingia tumboni mwa mamaye mara ya pili akazaliwa? Yesu akajibu, amini amini na kuambia, mtu asipozaliwa kwa maji na kwa Roho hawezi kuingia ufalme wa Mungu. Kilichozaliwa kwa mwili ni mwili, na kilichozaliwa kwa Roho ni roho. Usistaajabu kwa kuwa nilikuambia hamna budi kuzaliwa mara ya pili. Upepo uvuma upendako, na sauti yake waisikia, lakini hujui upepo uvuma upendako, na sauti yake Waisikia, lakini hujui unakotoka wala unakokwenda. Kadhalika na roho na hali yake kila mtu aliyezaliwa kwa Roho. Hapa Yesu Kristo alitembelewa na Roho, amini, alitembelewa na Nikodemo. Nicodemus alitembelea Yesu wakati wa usiku. Bwana Yesu sifiwe. Na akamwambia, tumetambua kuwa wewe sio mtu wa kawaida. Na akaambia Yesu, alimwambiaje? Bwana Yesu sifiwe. Yesu alimwambia aje? Alimwambia pale mstari wa pili, Rabii, Rabii ni jina ya heshima. Akamwambia, twajua ya kuwa umwalimu umetoka kwa Mungu, kwa maana hakuna mtu awezaye kuifanya ishara hizi unazofanya wewe isipokuwa Mungu yu pamoja nawe. Nicodemus alishatambua nguvu zile ziko na Yesu si za kawaida, maana Yesu alifanya ishara mingi, kwanza kufufua wafu, maajabu mengi Yesu alifanya. Na huyu Nicodemus akachunguza. Si kama siku hizi watu wamedharau injili sana. Miujiza ikifanyika, mtu anaambia watu ule pastor amekuja na hawa watu, maana bado hawajaamini kuwa kuna Mungu bado hutenda miujiza. I don't know hii kitu watu wanaonanga shetani ndiye ako na power. Hakuna wakati mtu atainua Mungu. Unaweza ona mchungaji akitumiwa na Mungu, usikie tu Mkristo imaji akiuliza, na hii ni nguvu ya kawaida kweli? Maana haamini, haoni Mungu, yeye anaona pepo. Ukisikia mtu akijiuliza hizo, na hii kweli ni ya kawaida hii? Yaani unashuku Mungu. Huyo mtoto asinyongwe na maziwa, ushikilie vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Yaani unashuku nguvu za Mungu. Watu wanashuku, wanauliza kweli huyu mtoto anaweza kutembea? Ni kawaida, Wakristo wa kawaida. But Nicodemus aligundua zile nguvu ziko na Yesu sio za kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Sio za kawaida. Yesu Kristo alimwambiaje? Yesu akajibu akamwambia, maana alijua wewe uko na Mungu. Nicodemus alijua Yesu hayuko peke yake. Naye Yesu mstari wa 3 akamwambia, amini amini nakuambia, mtu asipozaliwa mara ya pili hawezi kuona ufalme wa Mungu. Kwa nini Yesu Kristo anaambia Nicodemus hivyo? Haleluya wa Kristo. Wale wako usingizini, Bwana Yesu asifiweni. Lala tu. Acha nikuimbie lullaby. Na Kevu atakuwa anazungusha hii kamera, angalau unakuwa unajiona bila unalalanga kwa kanisa. Yes, kutoka leo pastor kuwe na mabadiliko. Hii kamera izungukange ikichukua watu ndio waaibike. Mtumishi wa Mungu anamwaga jasho na wewe huku unakula tu usingizi. Yesu akamwambia lazima uwe mtu wa rohoni ndio ujue. Alimwambia amini. Alimwambia amini tu. Amini amini nakuambia, mtu asipozaliwa mara ya pili hawezi kuona ufalme wa Mungu. Nani huyu? Yesu anaongea na Nicodemus, anamwambia utakapozaliwa. Sasa juu Nicodemus bado ni mtu wa ulimwengu, anafikiria kuzaliwa ni lazima aingie kwa tumbo ya mama yake. Yule ni mtu ambaye, yule mtu ambaye husikia vice versa. Nimeongelelea mambo ya yule mtu huchukua maneno kanisani anaenda kuipeleka nje, anafanana na huyo mtu. Lazima uingie kirohoni ndio ujue lile neno lina neno hapa, ulichukue kwa ile njia inastahili. Ndio anamwambia aje. Yesu akajibu akamwambia, amini amini nakuambia, mtu asipozaliwa mara ya pili hawezi kuona ufalme wa Mungu. Yesu Nicodemus akamwambia, awezaje mtu kuzaliwa akiwa mzee? Aweza kuingia tumboni mwa mamaye mara ya pili akazaliwa? Hapana. Ona, Nicodemus anafikiria bila Yesu anamaanisha. Story yenye Yesu anaongea ni story ya kuelewa na yule mtu ambaye ako kirohoni. Yesu anapoongelelea mambo ya Ya ndani tena ni kuwa yani utoke katika dhambi uokoke. Yaani hata akampa example, amini amini amini, aliambiwa amini. Mtu asipozaliwa mara ya pili, kuzaliwa mara ya pili ni nini? Kuokoka na kumwamini Yesu na kumwamini ya kwamba yale matendo anatenda ni ya kweli. Hapa ni usemi ya Nicodemus na Jesus. Yesu anamwambia, naye Nicodemus anafikiria lazima mtu aingie. Akauliza Yesu, itawezekana aje mtu mzee aingie kwa tumbo ya mamake tena azaliwe mara ya pili? Yesu hakuwa anamaanisha hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Yesu akajibu akamwambia, amini amini nakuambia, mtu asipozaliwa mara ya pili hawezi kuona ufalme wa Mungu. Nicodemus akamwambia, awezaje mtu kuzaliwa akiwa mzee? Aweza kuingia tumboni mwa mamaye mara ya pili akazaliwa? Yesu akajibu, amini amini nakuambia, mtu asipozaliwa kwa maji na kwa Roho hawezi kuingia ufalme wa mbinguni. Maji na Roho. Bwana Yesu asifiwe. Upatizwe na upatizwe na Roho Mtakatifu, uamini nguvu za Roho Mtakatifu, ndio utaweza kuona miujiza. Hata ile maombi unaombanga hapa, ikiwa hauna imani inakuwa tu ni story. Lazima uamini kuna yule mnaongeleshana na yeye, na uamini ya kwamba huyo Mungu ako na power. Lakini sio kuamini Mungu ambaye, sio kuomba bila imani. Kuna mtu huwa anaweka maombi anasema, pastor si huwa ananiombea, siwezi omba. Utabaki hapo mwaka kwenda ule mwingine. Lazima uamini. Yesu akajibu, amini amini nakuambia, mtu asipozaliwa kwa maji na kwa Roho hawezi kuingia ufalme wa Mungu. Kilichozaliwa kwa mwili ni mwili, na kilichozaliwa kwa Roho ni roho. Kile kimezaliwa kwa mwili ni mwili, na kile kimezaliwa na Roho ni roho. Bwana Yesu asifiwe. Kama sasa hiyo anamwambia amini, ni aamini ili mambo mengine izaliwe. For example, unapokuja hapa ukiwa na imani, ukiwa na imani ya kwamba lile neno litaumbiwa leo litabadilisha maisha yangu, hiyo imani, kuna kitu kitazaliwa katika ulimwengu wa kiroho. Why? Uliamini, ulichukua hiyo faith. Na faith inakuja kwa kufanya nini? Kwa kulisikia neno la Mungu. Unapokuwa na imani, kuna mambo itazaliwa. Vile unasema ya kwamba kila hali yote ya utumwa katika maisha yangu, hiyo unaomba kwa imani, hiyo kitu itakuja kufanyika. Nayo ya maneno, kuna maneno hiyo ya mwili. Unaweza sema ya kwamba hii Disemba nitanunua gari na hauna imani, hiyo ni ya mwili na utakaa. But ukidrive katika ulimwengu wa kiroho na uweke hiyo kweli, hiyo brake inaweka, hiyo clutch na kanyanga, by faith utakuja kuikanyanga. Why? Ya kiroho inazaliwa na kiroho na inakuja kutokea physically. Unaonaga mtumishi wa Mungu akasema pokeeni mali, wanasema I receive. Huyo mtu aongeangi tu, anapokea na anaona kile anataka. Pokea mtoto, anapokea na anaanza kuona ameshika mtoto. Pokea mchumba, anapokea na anaona wakiwa na yeye. Lakini yule ameambiwa pokea, unaanza kutafakari, ai, na simuoni hapa. Hiyo ni ya mwili. Bwana Yesu asifiwe. Siku moja nitakuwa mtumishi wa Mungu, na unajiona ukihubiri. Hiyo inazaliwa. Hiyo unakuwa umebeba mimba ya kiroho, na baada ya muda mchache utakuja kuona. Pokea kazi, uko na hiyo imani, unaona kazi. Saa zingine omba maombi ukiona kenye unaombea. Mbia Bwana akupe macho ya kiroho. Bwana Yesu asifiwe. For example, hii keyboard kuna wale utamani sana kuicheza. Usitamani tu kuangalia tu na macho, tamani na kujiona pale ukicheza.
Na wale pia wako kwa hizi vyombo, anza kujiona mahali unaimba mpaka unazama. Hiyo sasa ni vitu zitaenda kuzaliwa katika kiroho. Wewe ni mwimbaji, unaanza kujiona unaimba nyimbo mpaka watu wanabarikiwa. Hiyo ndio inazaliwa na itakuja kufika hapo. Bwana Yesu asifiwe. Lazima uamini kile unaombea na ukione. Maana kile cha mwili ni cha mwili na kile cha roho ni roho. Na ndiposa unaona Nikodemo akiambiwa, si ati utaingia kwa tumbo ya mama yako ndio uzaliwe tena. Hapana, ni uamini. Amini neno la Mungu na utaona mambo makubwa. Hey. Number 7, usistaajabu kwa kuwa nilikuambia hamna budi kuzaliwa mara ya pili. Upepo uvuma upendako na sauti yake waisikia, lakini hujui unakotoka wala unakokwenda. Kadhalika na hali yake kila mtu aliyezaliwa kwa Roho. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu linasema aje? Upepo uvuma upendako na sauti yake waisikia, lakini hujui unakotoka wala unakokwenda. Kadhalika na hali yake kila mtu aliyezaliwa kwa Roho. Hapa ni Yesu anajaribu kuelezea Nikodemo. Anamwambia upepo uvuma, na pia utasikia. For example, ukienda pale nje wakati wa upepo utaisikia, lakini wewe huwezi elezea hii upepo inaenda side gani. Wewe utaisikia tu, lakini haujui inatoka side gani ikielekea side gani. Kadhalika alikuwa anamaanisha aje? Kadhalika na yule mtu ambaye hajaokoka hataelewa mambo ya kiroho. Utakuwa unaona tu lakini hauelewi. Lazima uamini huyu Mungu ndiye angalau ujue yule Mungu unayeomba ni nani. Kuna mtu bado ako kanisani na hajajua huyu Mungu ni nani. Yeye umsikia tu. Anafurahia kuona testimony za wengine kwa runinga, lakini hata yake mwenyewe hajaiamini Mungu amemtendea. Oh, hapa wacha nirekebishe kiasi. Neno la Mungu linasema hapa je, mstari wa 8, upepo uvuma upendako. Yaani upepo inavuma, inaenda mahali yeye hiyo upepo inataka. Upepo uvuma upendako na sauti yake waisikia, lakini huijui, hujui unakotoka wala unakokwenda. Hiyo ni mfano Yesu. Kumbuka Yesu alikuwa anaongea na mafumbo. Yesu anamaanishaje? Anasema kadhalika na hali yake kila mtu aliyezaliwa kwa Roho. Yule mtu amezaliwa kwa Roho hautajua. Bwana Yesu asifiwe. Yule mtu ambaye amezaliwa ndani ya kiroho utamwona tu akiongea, lakini hautaelewa Kenya anamaanisha, isipokuwa wewe nawe uwe ndani ya roho ndio uelewe. Praise God. Wakati mtumishi wa Mungu anasema ya kwamba nilienda katika kiroho, kuna mtu anafikirianga kuenda kiroho ako kuna barabara ya kiroho inaendea hapa Waiteithie, hiyo ni ya kiroho. Hapana. Katika kiroho ni kuona maono ama kunenewa usiku. Bwana Yesu asifiwe. Na kuna mambo mtu anaweza ongea hapa. For example, kama lile neno Brian amesoma hapa, ni neno la kutu encourage. Bwana Yesu asifiwe. Na kututia nguvu katika safari ya wokovu na kutukemea pia tukae na ile njia inastahili. Wale wako kirohoni wataelewa hilo neno inasema namna gani. Na pia ukiwa kirohoni utaweza soma Biblia na upate revelation. But kama hauna kiroho au wewe si wa kiroho, utasoma tu kitabu kama gazeti. Utasoma tu ni kama historia. Lazima uingie ndani. Mtu mwenye ako ndani ya kiroho, unaposoma neno la Mungu katika Biblia, lazima uelewe. Hata kama naongelelea kuhusu Judas, ni nini naweza jifunza? Ama neno la Mungu linaniambiaje kupitia historia ya Judas? Neno la Mungu linaniambiaje kwa hii story ya Yusufu, yule ambaye alilea Yesu Kristo? Neno la Mungu, yani ukiwa ndani ya kiroho, unaposoma neno la Mungu utapata mambo mazuri kizaliwa ndani ya anga yako. Maana hata kama unaongea, unasoma kitabu cha Yoshua, Mungu atakuongelelea, atakuongelesha kulingana na hilo neno Na yule mwingine asome ataongeleshwa kulingana na hilo neno. Kila mtu utofauti utofauti, maana neno la Mungu linasema ya kwamba kama vile upepo huvuma na kama vile huwa unasikia hiyo upepo, lakini wewe huwezi ukaeleza. Hivyo ndivyo mtu ambaye ako ndani ya kiroho utasoma na bado uko ndani ya kiroho, na mambo itakuja mpaka yeye mwenyewe unashindwa kunaendaje, maana kuna vitu vipya unaona. Bwana Yesu asifiwe. Tutembee tukiwa ndani ya kiroho. Haleluya. Neno la Mungu linasema ya kwamba Nikodemo akajibu akamwambia, yawezaje kuwa mambo haya? Yesu akajibu akamwambia, je, wewe umwalimu wa Israeli na mambo haya huyafahamu? Amini amini nakuambia kwamba lile tulijualo twalinena na lile tuliloliona twalishuhudia, wala ushuhuda wetu hamukubali. Nikodemo anauliza Yesu Kristo, ama anamjibu akimwambia, yawezekanaje kuwa mambo haya? Yaani Yesu anajaribu kuambia Nikodemo mambo ya kiroho, lakini juu Nikodemo bado ako mwilini, hajaelewa bado. Maana Yesu anamwambia yale maneno mnanena, yale matendo mnatenda. Nisikilize tu vizuri, huenda hujaelewa. Nikodemo akajibu akamwambia, nirudi pale 8, upepo uvuma upendako na sauti yake waisikia, lakini hujui unakotoka wala unakokwenda. Kadhalika na hali yake kila mtu aliyezaliwa kwa Roho. Kumaanisha Yesu Kristo alikuwa anaambia Nikodemo, huwezi uka-understand yule mtu ako ndani ya Roho mpaka wewe mwenyewe uzaliwe mara ya pili ndio uweze kuelewa mambo ya kiroho. Na ndiposa Nikodemo akajibu mstari wa 9 akamwambia, yawezaje kuwa mambo haya? Yesu akajibu akamwambia, je, wewe umwalimu wa Israeli? Yaani wewe ni mwalimu tu wa Waisraeli. Kumbuka Yesu Kristo anajaribu kuongelesha Nikodemo mambo ya kiroho. Anajaribu kumfundisha na anaambia Nikodemo ya kwamba wewe ni mwalimu wa Waisraeli na mambo haya huyafahamu. Yaani wewe ni mwalimu na hujui. Yaani tuseme Nikodemo alikuwa anafunza. For example, kuna watu wanafunza Biblia na bado hawajui mambo ya kiroho. Do you know hivyo? Kuna watu huwa wanafundisha neno la Mungu na bado hawako kwa kiroho. Anafunza tu just afunze. Na ndiposa unaona Yesu akiuliza Nikodemo, si wewe ni mwalimu wa Waisraeli na bado haya mambo wewe hujayafahamu? Naye akamwambia, amini amini nakuambia kwamba lile tulijualo twalinena. Yaani Yesu anamwambia lile sisi tunalijua. Huwezi nena kitu ambalo haujalijua. Nisikilize tu vizuri. Huwezi ongea kitu ambao haujaijua. Lazima uongee kile kitu unajua. Na ndiposa Yesu Kristo anamwambia, yani lile tulijualo twalijua na lile tuliloliona twalishuhudia, wala ushuhuda wetu hamukubali. Yesu anamwambia kwamba lile ambalo sisi tunalijua twalinena na lile sisi tunaliona tunashuhudia. Unasikia Mkristo wewe? Lazima uongee ile kitu ambao wewe mwenyewe unajua. Huwezi ongelelea wokovu na hujajua utamu wa wokovu. Lazima uongelelee kila kitu unajua. Na ndiposa Yesu Kristo hapa, I wish Nikodemo alipatana na mtu kama mimi, sijui tungepelekana hadi wapi. Juu bado unaona bado anang'ang'ana na Yesu Kristo. Na ndiposa Yesu anajaribu kumwambia ya kwamba yale mambo anajaribu kumwambia ya kwamba lile sisi tunajua kama Wakristo tunalinena na lile tuliloliona sisi kama Wakristo tunalishuhudia, wala ushuhuda wetu hamkubali. Yaani tukiwaambia tumemuona Bwana, naongea na wale watu huwa wanasema mtumishi wa Mungu ana fake miujiza. Ukijaribu kuambia watu kuwa nilikuwa mgonjwa na ninaona, hawaamini. Nitumie for example mchungaji Pauline Kiasi, akiambia watu nilipitia changamoto kama hii, huyo mtu haamini, maana anaona tu Pauline kuongea tu. But Pauline aliiona na akaishuhudia. That's why anaiongea. That is what I mean. Bwana Yesu asifiwe. Kama yule kipofu alisema, I was blind but now I can see. Na wale anaambia, maana wao hawajazaliwa kiroho, wanasema ni uongo. Na tuendeni tukaulize hadi mama yao. Why? Hawana ile faith. Hawajazaliwa ndani ya kiroho. Wajue yale mambo Mungu anatenda ni mambo makubwa. Even Watendea kwa macho ya ulimwengu, kwa wale watu walikuwa wamepanga chochote kule nje, saa hii ni kustuka, wanastuka, what happened? Na vile tulikuwa tumepanga bla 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 bla, sitaki kufafanua sana. Uko pale kwa nyumba umeshapangiwa paragraph yote, lakini haujui. Lakini wewe ukiwa ndani ya kiroho, mtumishi wa Mungu atajua nani huyu anapanga hii. Itafichuliwa na itaanikwa wazi, wataaibika. Maana tunalijua na tunaweza shuhudia, tunaweza deal na hiyo kitu, maana tumejua hii mshale inapitia hapa, sitakuta huyu iumize. Sasa ni wakati wetu sisi tumeijua, wale wako kwa kiroho wajue hii kitu sio ya kawaida. Sasa hapa si pahali pale tunasema jaribu kuja utanipata. No, lazima usimame na ujasiri, ukijua kwa kweli hii jiwe imeandaliwa mimi. Lazima ukubaliane na hiyo kitu, useme liwe liwalo, lazima nitakabiliana na hii hali niangushe. Why? Daudi alijua Goliathu na alijua kweli ameua watu wengi, but aliamua kuface Goliath. Why? Alijua na ametambua, naye akaingia katika siri za Mungu, akajua vile ataendea Goliath. Tumelijua, tumelifahamu, na tukiwaambia ya kwamba Mungu ametutendea hamuamini. That is what Jesus alikuwa anamaanisha. Nisikilize hapo vizuri, nisikie tu vizuri. Haleluya. 11 inasema hivi: amini amini nakuambia, lile tulijualo twalinena. Wewe unajua ile kitu unanena. Kwa hivyo yule mtu ambaye anaongea maongo yako hajui. Nisikize tu. Ukisikia mtu anaongea vitu ambazo hajui, ni juu yeye hajui. Lakini yule mtu anajua, ananena maana anajua. Nisikilize tu hapo. Neno la Mungu linasema aje? Nakwambia ya kwamba lile tulijualo sisi, wana never give up, twalinena. Kama sasa tunanena neno la Mungu maana tunalijua. Tunanena wokovu wa Yesu maana tunaujua. Na lile tuliloliona twalishuhudia. Kile tuliona sisi na macho yetu tunashuhudia. Kuna watu watashuhudia Yesu akiteremka kwa maana watamuona. Kuna mtu atashuhudia nimetendewa miujiza maana ameona. Kuna mtu atashuhudia kwa sababu ameona. Huwezi shuhudia kitu hujaona. Na ndio unaonanga mtu akienda kotini anaulizangwa uliona? Number 1, iliona na macho, ulishuhudia. Na kama uliona, nani mwingine aliona kama wewe? Maana lazima uongee kile kitu uliona, ushuhudie kile uliona, uongee kile unajua. Unaulizwa, wewe ulisikia hii? Hapana, nilisikia mwingine akiongea. Jaji atakwambiaje? Wewe ni msaliti, maana unaongea kitu haujui. Lazima uongee ile kitu ambao unajua. Wale ambao wanaongeanga story na wanaruka, unaruka maana haujui. Wewe ni mtu wa kupapanya pamanya maneno, haujui. Lakini yule mtu anajua, anasimamanga na ujasiri na hatoki hapo hata umfanye nini. Daudi alijua Goliath na akataka kusema ya kwamba hata kama mnaniambia nirudi nyumbani nikaangalie kondoo za babangu, mimi hii jitu nimesikia mkiongelelea hapo, so naenda kukabiliana na kitu ambao nimeshuhudia na macho yangu, nimemsikia akinguruma na ni mimi nimeamua nitakabiliana na hii kitu. So huwezi enda kukabiliana na kitu hujajua. Wewe umesikia kuna chatu pale na juu hujaiona, unajipanga utamezwa tu. Lakini yule mtu alishuhudia nyoka kubwa pale, yule mtu alishuhudia simba imekaa pale, atajua vile ataiendea. Lazima uwe uko na ufahamu wa kile kitu unaenda kufanya. Bwana Yesu asifiwe. Hata kuna mtu pale anakatakatana na panga, we umesikia tu na unaamuka tu, hata hujui amelala saidi gani, lakini yule mtu ameiona, amefahamu mahali iko, ataweza kukabiliana na hiyo kitu. Unaambiwa pale pako na iko wapi? Ah, nitaionyesha, nionyeshe iko wapi. Kumbe hata ni wewe imerega tu macho ikutemee mate, lakini yule mtu alishuhudia, aliiona, anajua Wewe umeiona utaumwa. Maana utaenda uikanyange mkia ukiuliza iko wapi? Iko wapi? Na ndio hiyo kwa mguu wako. Lazima ufahamu mambo mengine ndio uongee. Wale wanalala barikiweni sana. Haleluya. Silale. Mwaka huu ni mwaka wa kupambana na ile hali imekukalia. Ikiwa nimewaambia mambo ya duniani wala hamsadiki, mtasadiki wapi niwaambiapo mambo ya mbinguni? Ikiwa Yesu Kristo anaambia Nikodemo, ikiwa nimewaambia hata mambo ya hapa duniani bado hamjaamini, mtaamini aje mambo ya mbinguni? Ikiwa ninawaambia mimi nikiwa mtumishi wa Mungu Florence ya kwamba kuna Yesu ambaye anaokoka, anaokoa, utaamini aje kukuambia mbinguni kuna sehemu yako mahali pako pa kukaa? Utaamini aje? Na yeye ndiye anasema mimi ndimi njia ya kweli, na yeyote atakayeniamini mimi atapata ufalme wa mbinguni. Ikiwa hauamini huyu Mungu, huyu Yesu, utafikaje mbinguni? Ikiwa wewe nakwambia njia ya Nairobi, utaingia pale uchukue gari za Naivas. Zinaitwa nini? Si uniambie gari moja tu inaenda Nairobi. Eh? Super Metro. Wewe unataka kuenda na Super Metro Meru. Kweli hiyo inawezekana? Super Metro zimeandikwa pale na wewe unataka kuenda na tuktuk. Kuna gari zinapeleka watu Mombasa, Kilimanjaro huko, na ni basi chani ya Genesis ziko pale, na wewe unaingia tukutuku na unataka ati ufike huko Kilimanjaro. Unatudanganya wewe. Lazima uamini hii gari itanifikisha mahali pale. Hata ukikata ile pesa yako, tikiti yako, upewe receipt, unajua ukikalia hiyo kiti mahali unaenda kushukia. Huwezi ingia gari hivi hivi. Lazima uamini hii gari nikikalia lazima itanifikisha mahali pale. Unaenda stage ya Nyeri na wewe unaenda Kitui. Haleluya. Amini. Na Yesu ndiye anawaambia, kama mimi nakuambia mpaka mambo ya ulimwengu na hujaelewa, utaelewaje mambo ya mbinguni basi? Kama kuna mtu alikuwa ananihoji mambo ya uchungaji, na yeye si mchungaji, kama wewe hujajielewa ukiwa hapa Mkristo, ofisi ya mchungaji unachunguza ya nini? Na haujafika hapa ujue changamoto zile ziko. Ujui sauti ya mchungaji na Mungu. Haleluya. Acha mvua inyeshe tupate baraka. Haya, namba 13. Wala hakuna mtu aliyepaa mbinguni ila yeye aliyeshuka kutoka mbinguni, yani mwana wa Adamu. Huyu ni Yesu anaongea na Nikodemo. Anamwambia ikiwa mimi ninakwambia mambo ya hapa kwenu duniani, utaamini aje mambo ya mbinguni? Yesu anaendelea kumwambia kwamba mimi nimeshuka kutoka juu mbinguni, nimekuja hapa duniani. Kwa hivyo unafaa uniamini. Mimi nakueleza mambo ya mbinguni. Unaona hiyo mambo Yesu alikuwa anaongelea Nikodemo ni mambo ya heaven. So anajaribu kumfix ndani yake, amini hii kitu kinaitwa imani. Kitu cha hapa duniani kimetoka heaven. Pokea imani. Zinaambia inashukanga, imani inakuwa ikishuka kama mvua. Ni wewe sasa ujue utachukua imani ama hautaichukua. Yesu Kristo anauliza Nikodemo, akamwambia ikiwa nimewaambia mambo ya duniani wala hamsadiki, mtasadiki wapi niwaambiapo mambo ya mbinguni? Wala hakuna mtu aliyepaa mbinguni, hakuna mtu aliyepaa mbinguni ila yeye aliyeshuka kutoka mbinguni, yani mwana wa Adamu. Na kama vile Musa alivyomuinua yule nyoka jangwani, vivyo hivyo mwana wa Adamu hana budi kuinuliwa. Anaambia Nikodemo, bado Nikodemo haelewi why, hayuko ndani ya kiroho. Anamwambia mambo ya mbinguni utajuaje? Na hakuna mtu ashaipaa akaenda mbinguni akakuja na ujumbe. Lakini Yesu anamwambia mimi nimetoka mbinguni nimekuja. Na ninakwambia kama vile Musa aliinua nyoka ili muamini, hivyo ndivyo naye mwana wa Adamu, yani alikuwa anajaribu kuambia Nikodemo, hivyo ndivyo na mimi nitainuliwa juu mniamini.
Wapendwa, ili kila mtu aaminie awe na uzima wa milele katika yeye. Na kwa maana, mstari wa 16 hii mnaijua, hata kama naweza hata iruka juu mnaijua. Na kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele. Turudi pale namba 12. Ikiwa nimewaambia mambo ya duniani wala hamsadiki, mtasadiki wapi niwaambiapo mambo ya mbinguni? Wala hakuna mtu aliyepaa mbinguni ila yeye aliyeshuka kutoka mbinguni, yaani mwana wa Adamu. Na kama vile Musa alivyomuinua yule nyoka jangwani, vivyo hivyo mwana wa Adamu hana budi kuinuliwa, ili kila mtu aaminie awe na uzima wa milele katika yeye. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwana wake wa pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele. Maana Mungu hakumtuma mwana ulimwenguni ili ahukumu ulimwengu, bali ulimwengu uokolewe katika yeye. Huyu ni Nikodemo, bado anahubiriwa na Yesu. Anahubiriwa na Yesu. Ameshamwambia, nimekuambia maneno mingi ya dunia huwezi amini, ya Mungu ndio ya mbinguni ndio utaamini. Mpaka anamwambia Mungu alipenda ulimwengu sana mpaka akamtoa huyo mwana mnaongea na yeye Nikodemo, ili si akuje kuhukumu. Maana Yesu angekuja kuhukumu angeua watu wengi sana, angejaji wengi. Hiyo siku wakati wa Yesu wengi wangesafiri sana, wangekuwa wanasafirishwa sijui na nini wakipelekwa kuzimu. Angekuwa anasema kuzimu, hey, fungua mdomo, hey, meza hawa. Hakupewa hiyo mamlaka. But kama vile nyoka aliinuliwa juu, hivyo ndivyo naye mwana wa Adamu atainuliwa juu. Akaendelea kuambia Nikodemo, kwa maana jinsi hii gani upendo huu upya kiasi gani mpaka Mungu wa pekee akapeana mwana wake ili aje afe kwa ajili ya wewe Nikodemo na yule mwingine. Kwa maana jinsi gani hii Mungu akaupenda ulimwengu akamtoa mwana wake wa kipekee ili aje afe kwa ajili ya dhambi zako Nikodemo na wale wengine na mimi. Nikodemo anaendelea kuongelewa na Yesu. Haleluya. Neno la Mungu linasema aje? Maana Mungu, namba 17, hakumtuma mwana ulimwenguni ili ahukumu ulimwengu, bali ulimwengu uokolewe katika yeye. Amwaminie yeye hahukumiwi, asiyeamini amekwisha kuhukumiwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu hakuliamini jina la Bwana pekee wa Mungu. Na hii ndiyo hukumu ya kuwa nuru imekuja ulimwenguni, na kuwa na watu wamependa giza kuliko nuru, kwa maana matendo yao yalikuwa maovu. Nasikia nirudie, maana hamjasikia hii. Maana Mungu hakumtuma mwana ulimwenguni ili ahukumu ulimwengu, bali ulimwengu uokolewe katika yeye. So Yesu Kristo alikuja ili sisi tuokolewe. Bwana Yesu asifiwe. Na hii ndiyo hukumu ya kuwa amwaminie yeye hahukumiwi. Yule ambaye ataamini Mungu, kama vile Nikodemo alikuwa anahubiriwa, akiamini Yesu Kristo hatahukumiwa dhambi zake. Yesu anamwambia aje? Amwaminie yeye hahukumiwi, asiyeamini amekwisha kuhukumiwa. Wale wanakataanga Yesu wajua watahukumiwa, kwa sababu hakuliamini jina la mwana pekee wa Mungu. Wale ambao walikataa walimkana Yesu, na sio kitambo, hata wa leo kuna watu huwa wanamkana Yesu. Why? Matendo yako yanamkana Yesu, utahukumiwa. Kuna mambo mengi Yesu alituachia hapa, kama moja hiyo Mama Brian ametuambia, toa kitu kwa jicho yako kwanza kabla hujatoa ile ingine. Unapoendelea kufanya hivyo, kutoa ile ingine na bado uko na yako, utahukumiwa. Wewe unaona yule mwingine ndiye ako na dhambi, wewe hauna. Bado wewe utahukumiwa. Why? Yesu Kristo aliona dhambi nyingi, na ndio unaona ukienda katika kitabu cha Yohana, kuna mahali Yesu aliletewa mwanamke aliyekuwa akiasi, Na akaambiwa, Musa alisema yeyote atakutwa akifanya usherati apigwe na mawe afe. Yesu akainama akaanza kuandika dhambi za kila mmoja chini. Wewe umeshika mawe, wewe uliua, ulidanganya, ulifanya, ulifanya. Yaani katika mtu alikuwa anaangalia anaona dhambi yake, naona ameandika mpango wa kando, nani mimi? Anaweka mawe chini anaenda. Akaangalia mwingine akaona wewe ni mrafi. Ah, enyewe. Kila mtu alikuwa anaangalia mahali Yesu anaandika, anaona kioo, anajiona yeye, anaachilia mawe. Yesu akasema, ikiwa wewe mmoja haujaandikwa, hauna hii yote nimeandika hapa, chukua mawe sasa umgonge. That is what it means. Wakati Yesu aliinama chini kuandika, hakuwa anaandika vitu zingine, alikuwa anaandika, tuseme ni nyinyi, anaandika uongo, Alex muongo, Florence mwizi, Simon hey, fulani. We ukiwa pale na jiwe yako, ukiwa unataka kumgonga, unaona Florence mwizi, na yenyewe we ni mwizi. Ha! Unaweka mawe chini, unaenda. Dhambi zao zikaapia kwao, wakaona kioo. Praise God. Waliona kioo ya dhambi zao, wakaachilia mawe, wakaenda. Baraka za mvua tunazipenda. Kwa hivyo usilale. Mimi naona watu wengi wako usingizini. Nitakutaja sasa. Bwana Yesu asifiwe. Tunaambiwa tukimwamini yeye hatutahukumiwa, lakini yule ambaye asiamini amekwisha kuhukumiwa kwa sababu hakuliamini jina la mwana wa pekee wa Mungu. Na hii ndio hukumu ya kuwa nuru imekuja ulimwenguni, namba 19. Na watu wamependa giza kuliko nuru, kwa maana matendo yao yalikuwa maovu. Watu wamependa giza sana. For example, ile story tumepatana nayo na zingine na zingine ni giza tu. Unaweza andikiza statement ya uongo, hiyo ni giza. Maana kila unaongea haujui. Bwana Yesu asifiwe. Yesu ndiye anasema watu, Yesu ndiye nuru ya kweli. Lakini watu walipenda giza sana kuliko nuru. Watu hawatakangi kuambiwa ukweli. Ukiona mtu ambaye hataki kuambiwa ukweli, huyo ni mtu wa giza direct. Huyo ni mwenye giza, ni mtu wa gizani. Lakini yule mtu ambaye anapenda kuambiwa mambo ya kweli, huyo ni mtu anapenda kutembea na nuru. Ati he, sikuwa najua lakini najua sasa. Tusimame kwa miguu yetu. Simama, kama wewe una mtoto usisimame. Alafu kasa keti chini. Mimi nimefukuza usingizi. Haleluya. Bwana asifiwe. Hiyo ni pepo nimefukuza. Kwa wengine, si wote. Kwa wengine naona wamelemewa sana. Tuko mstari gani? Tuko karibu kumaliza. Ama tusimalize. Mvua nyesha kabisa. Hawa watu wasikie neno la Mungu. 18, amwaminie yeye hahukumiwi. Asiyeamini amekwisha kuhukumiwa kwa sababu hakuliamini jina la mwana wa pekee wa Mungu. Na hii ndio hukumu ya kuwa nuru imekuja ulimwenguni, na watu wamependa giza kuliko nuru, kwa maana matendo yao yalikuwa maovu. Maana kila mtu atendaye mabaya huichukia nuru, wala haji kwenye nuru, matendo yake yasije yakakemewa. That is why ninakuambia, yule mtu ambaye anaambiwa unatenda mabaya huwa anakwazika. Why? Hataki nuru kwa maisha yake, kwa maana anataka maovu. Na ndio uone ukienda kwa giza, wale watu wanafanya maovu kwa giza, ukiwamulika mara mingi wako uchi. Mtu anajiona na kumaanisha aje? Nataka kumaanishaje? Yule mtu ukimwambia ukweli, tuseme anaongea uongo, umemumulika na umwangaza, anaaibika. Hiyo ndio kuwa uchi. Anaaibika kama vile mtumishi wa Mungu alimulika mwingine akaaibika. Unabaki mdomo. Yaani we maneno hii yote inaongewa ni wewe umeongea. Hapana, sio mimi na sio mimi. Kumbe umerekodiwa mahali unafunguliwa. Ama ulichukuliwa video ukifanya vituko unaonekana pale unaanza. He. Utajaribu kukana sio wewe na ni wewe. Unaweza kana video yako? Hata sauti yako utakana. Utasikika. Hivyo ndivyo Wakimulikwa na nuru wanaaibika. Bwana Yesu asifiwe. Maana wale watu wanapenda tu kukaa kwa madhambi, wanataka kukaa na hizo njia ambazo ni mbaya. Tuko mstari wa ngapi? Maana kila mtu atendaye mabaya huichukia nuru, wala haji kwenye nuru. Ninasoma 20. Matendo yake yasije yakakemewa. Bali yeye atendaye kweli huja kwenye nuru, ili matendo yake yaonekane wazi ya kuwa yametendwa katika Mungu. Wale watu ambao wanapenda nuru, wanapenda kurekebishwa. Bwana Yesu asifiwe. For example, ukiniambia mchungaji na hapa umeongea si pazuri, na mimi nirekebishe, hiyo ni kutembea na nuru. Lakini ukinaponiambia na nikatae, ni kumaanisha napenda giza. Yaani mambo ya ulimwengu ya giza. Yaani kuna uchafu bado sitaki kuondokea. Ukiambiwa, na ndio unaona mtumishi wa Mungu amewekwa ili awaongoze katika njia za nuru. Akwambie hii na hii si mzuri. Bwana Yesu asifiwe. Ninaangalianga huwa nahurumia wale ambao mtu anasema yeye ni mtumishi wa Mungu lakini uongo amejaza, anaelekeza watu kwa njia mbaya. Huwa naona tu ni giza, na huwezi kuwa kwa giza na uongoze watu kwa nuru. Lazima itakuwa sasa unawawekea kwa nuru, unawaweka kwa giza. Na ukiwa wewe mtumishi wa Mungu lazima uangaze, ndio wale watu wanakuja kwako waone matendo yako, waone ili wao waseme wacha nifuate mtumishi wa Mungu, mahali pale anapitia kuna giza, na akipitia hapo wacha tuongozwe na huyu ako na taa ya Yesu, maana akituongoza tutapata kutokea ile ng'ambo ingine. Lakini ukiongozwa na kipofu wa kiroho mtatumbukia kwa shimo. Ndipo neno la Mungu linasema huwezi ongoza mtu safari ambayo haujui. Ukiwa mtumishi wa Mungu lazima ujue vile Yesu alisema, tunaiongea maana tuijua. Lazima ujue Yesu ni nani. Lazima utambue nguvu za Mungu, ndio uambie watu kuna Mungu anatenda. Kujeni muone nguvu za Mungu, maana mimi nina imani na ninajua ziko. Bwana Yesu asifiwe. Na pia ukiwaita, ukiwa servant of God, lazima wewe uangaze, uonekane, ili wale watu wako na giza wakikuja kwako, giza inatoweka, giza inatoweka. Bwana Yesu asifiwe. Uongoze kwa ile njia inastahili. Same same kwa yule Mkristo. Wewe ukiwa Mkristo, kaa na njia mzuri, taa yako iwake kila wakati. Neno la Mungu ndilo linasema ya kwamba tunapowakisha taa zetu ziwekwe juu mlimani, ziangazie kila mtu. Wacha watu wajue wokovu wako, wacha wajue msimamo wako, wacha watu washuhudie bila wewe kuwaambia, waseme na hii ni material ya heaven. Wacha watu waseme na hii, kumbe hii ni tabia ile ilikuwa na Yesu Kristo, iko ndani ya huyu mama. Huyu mama si wa kawaida. Maombi ya huyu mama hai inaguza. Mama huyu akiomba, mimi nikiwa kwa nyumba naonanga mabadiliko. Huyu mama akiwa kwa hii plot hai kuna change. Huyu mama akikuja kwa hii soko hai kuna mabadiliko. Huyu mzee akikuja kwa hii soko yetu na aanze kuongea tu kuna mambo haleluya. Lazima utembee na mwangaza. Ubebe Yesu Kristo. Ukibeba Yesu umebeba kitu cha dhamana. Kila mmoja ubebe Yesu. Fungua kinywa chako mwambie Yesu, karibu Yesu. Karibu ndani yangu, utembee nami, maana neno la Mungu limetuambia ya kwamba Nikodemo alimwendea Yesu usiku. Hakumwendea mchana. Lakini hata kama aliendea Yesu usiku, alikuta Yesu ni nuru ya ulimwengu. Hata kama kulikuwa na usiku, Yesu alimuongelesha, na nafikiria hata huyu Nikodemo akaona ni kama pia ni mchana, kwa sababu yale Yesu aliongea haikuwa mambo ya hivi hivi. Aliongea usiku, lakini maneno yale waliongea na Nikodemo ilifanya Nikodemo aamini hata zaidi. Hata wewe amini Mungu zaidi. Mwambie Bwana, nimekuja kwako. Nikodemo alienda kwake usiku. Inawezekana kwako hali yako si mzuri sana. Unapoenda mbele za Bwana umwambie Bwana, ningetaka kujua zaidi. Napenda Nikodemo hata kama alikuwa mtu wa Wayahudi, nampenda sana kwa sababu gani? Alipenda kuface Yesu. Alijua tu maybe Yesu mchana ako very busy. Akajua tu nitamtime usiku ambapo hana watu wengi, ili angalau anieleze, maana huyu mtu nimekuwa nikichunguza naona ile mambo anafanya si ya kawaida, lazima nimuende. Naye Yesu alimjibu sawa sawa na maswali yake. Simama kwa miguu yako uambie Bwana Yesu, ikiwa Nikodemo alipata hiyo courage,